Kero nyingine ambayo ninaipata ya walimu ni kuhusu uhamisho. Uhamisho tunafahamu kwamba ni haki ya mtumishi kuhama, lakini sasa bahati mbaya wanaotaka kuhama wote wanataka kutoka halmashauri za vijijini waje za mijini. Mimi hili narudia tena kulisisitiza, hapana, hapana. Lakini kama amekaa muda mrefu inabidi ahame. Kabla hujamhamisha yule, nipelekee wale wa vijijini wengine, alafu huyu ndio umlete. Juzi rasi wa mkoa wa Mwanza Ngusa Samike ananiambia, Mheshimiwa Waziri, imekuja barua wanahamishwa walimu 18 kutoka Ukerewe. Rasi alikuwa na sensitivity, akakumbuka kwamba nilitoa maelekezo akazuia. Sasa marasi wangapi watapata hiyo courage ya kuzuia? Tena nimemwambia marufuku. Kwa hiyo narudia tena, Tume ya Utumishi wa Walimu, maelekezo yangu ni yale yale. Kabla hujamhamisha mwalimu kutoka halmashauri za pembezoni, nipelekee kwanza mwalimu mbadala, alafu yule ndo mwiti. Lakini kama kuna mwalimu leo mmepata maombi anataka kutoka Dodoma jiji aende Katavi, aende Rukwa, aende Simiyu, aende hata hapa Dodoma jiji, aende Kondoa, mpelekeni. Lakini sio mtu anataka kutoka Kondoa, anataka kutoka Chemba, anataka kutoka Kongwa aje Dodoma mjini. Alafu Dodoma mjini tena hili mtu wa TEHAMA nitakubana sana. Mimi napenda sana takwimu. Nataka kujua uwiano wa walimu, na hili ndio jambo ambalo nadhani leo ndio ujumbe wangu mkubwa. Ni lazima Tume ya Utumishi wa Walimu kama sheria inavyowataka muhakikishe kuna uwiano sawa wa walimu katika shule zetu za msingi na sekondari kwenye halmashauri zetu. Sasa unaangalia, mimi natoka Tanga jiji, si kama takwimu mnazo, walimu waliokuwepo ni asilimia ngapi Tanga CC? Sasa ni almost asilimia 95. Alafu unamtoa mwalimu Lushoto Bumbuli unampeleka Tanga mjini. Wale watoto wa Bumbuli hawana haki ya kufundishwa na mwalimu, wale watoto wa Kilindi, wale watoto wa Mkinga. Kwa hiyo lazima mimi na hili nadhani mtalijadili, tukubaliane halmashauri ipi tuwe na minimum percent ngapi ya namba ya walimu ndio tunaweza kuruhusu watu wahame. Sikatazi uhamisho, ni haki ya mtumishi ya mwalimu kuhama, lakini maelekezo yangu, kabla hujamhamisha wa kutoka kijijini nipelekee kwanza. Unapotoa walimu 18 Ukerewe, kabla hujasema unawahamisha, peleka walimu 18 Ukerewe. Kwa kweli kwenye hili nitakuwa mkali. Watoto wa vijijini wana haki ya kufundishwa na walimu wa kutosha. Kwa hiyo mimi kama kuna mtu anahusika na ajira, yuko wapi moja kwa moja mkurugenzi? Kama kuna mtu anataka kutoka Dar es Salaam leo, wala usipoteze muda. Yaani wala hivi, kwa nini msiweke mfumo? Wale mnawachelesha nini? Kama kuna mtu anataka kutoka Dar es Salaam, anataka kutoka Ilala, anataka kutoka Kinondoni, aende huku vijijini, kwa nini unamchelewesha huyo? Kwa kama kuna mtu leo anataka kutoka Dodoma jiji anaenda Chemba, mruhusini aende. Anataka kutoka Dodoma jiji aende wapi? Halmashauri ambazo zina Dodoma, sijui takwimu kama mnazo. Takwimu zenu ziko wapi? Naomba ni yani hamwezi kufanya maamuzi sahihi bila kuwa na takwimu. Niwaombe sana, mimi nahimiza sana suala la takwimu. Lazima ujue, maana nyie wajibu wenu si ndio Tume ya Utumishi wa Walimu, wajibu wa sheria si ndio kufanya msawazo wa walimu? Kwa lazima mjue. Sawa? Yaani mimi narudia tena kwa sababu kuna vyombo vya habari. Juzi nilisema kwamba ni marufuku kuhamisha walimu wa halmashauri na shule za vijijini na pembezoni kabla ya kupeleka. Sasa leo naongezea, marufuku yangu inabaki pale pale. Lakini sio marufuku kama mwalimu anataka kutoka mjini aende kijijini, huyo hata zisipite siku 7, apelekwe tu. Kwa sababu hilo ndio tunalitaka. Kama kuna mtu anataka kwenda Nsimbo, nimefika Ugala kule. Mtu wa Katavi yuko wapi? Kashafika Ugala? Kilomita 80 au zaidi ya 80. Nimekuta kule mna kazi kubwa, ndio maana nasema hii Tume ya Utumishi wa Walimu tuna kazi kubwa ya kushirikiana pamoja na wizara. Unakuta Ugala tuna nyumba moja kuna walimu 6. Unajua mambo mengine tusione aibu, lazima tuseme ni kweli na lazima tuyatafutie mwarobaini. Tunawekaje vizuri mazingira ya walimu wetu hususan wa vijijini? Mimi baada ya kufika kule unakuta nyumba moja tu in one walimu 6. Ndio tumepeleka mwalimu wa kike mmoja ana mtoto mwaka mmoja na miezi 2. Mnafanyaje? Inabidi wale walimu wengine watano wampishe kwa sababu yule ni mwanamke, yeye abaki pale. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia Najua leo kikao hichi cha baraza ni kuzungumza maslahi yetu, lakini pia na kazi, kwa sababu tunajadili taarifa ya utekelezaji wa kazi. Kwa hiyo ni jukumu letu pia, ili sisi kazi zetu ziwe vizuri, ili walimu wetu wapende kazi zao, kuwa na nidhamu na ari ya kufanya kazi zao, lazima pia tuwaekee mazingira mazuri.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.